Tunakasirika sana juu ya siasa ya matusi. Kila saa ni matusi, matusi, matusi. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki siasa ya matusi. Si kama Wanjiku tunataka maendeleo, hatutaki hizo masiasa. Tugoje 2027. Saa hii ni maendeleo, tusikie mabarabara, tuone stima, lakini matusi, matusi hapana. Sisi tumekasirishwa na hiyo kazi, saa zote ni matusi. Tungeomba kama wewe ni kiongozi na tulikuchagua, tunataka sisi maendeleo, ukuje utufanyie kazi. Si tunataka maendeleo, hatutaki siasa mingi. Siasa ni 2027, tugoje mpaka 2027, lakini maendeleo ndio muhimu sana.
Saa yote kukiwa usiku, mchana ni siasa. Sasa hii siasa zao tumechoka na hii siasa zao. Ingeomba wanasiasa watufanyie kazi. Sisi tunataka maendeleo. Mpaka kwa hospitali, ukienda hospitali hakuna dawa. Tukienda kwa shule tuna pesa ya lili ya basari. Tukienda ta ma college tuna pesa ya kupeleka watoto college. Ni siasa ya asubuhi, ya usiku. Sasa tumesagali, tuko Kenya gani?
Kuna joto ya kisiasa yani, na tumetoka uchaguzi juzi juu ukiangalia tumetoka 2022, sio wakati mrefu. 2022 ni kama miaka 2 tu na nusu imeisha, lakini tunaona wanasiasa wetu wale tulichagua, tunasikia baada ya kutufanyia kazi wanapandisha joto ya kisiasa. Ukikuja kama sasa hizi hospitali, juu wananchi wengi si ni wafanyabiashara na hao watu wa kawaida. Ukipatwa na ugonjwa ukienda hospitali unakuta umetibiwa, umefanyiwa diagnosis, lakini unaambiwa uende ukachukue dawa mahali pengine. Kuna wale wanajiweza, wale wamejiweza unakuta saa wanaweza enda hospitali ya private, lakini unakuta bado yani watu hawana pesa. Ile kitu tunaweza sema ni kwamba serikali ifanye kukuwe na flow ya pesa ndio at least mwananchi wa kawaida aache kuteseka.